Fact Finder.
Yo, karibu kwenye Fact Finder, na kwenye siku ya leo tunakuletea review ya movie bora na nzuri kutokea katika mwaka huu wa 2023. Ni moja kati ya movie bora kabisa katika huu mwaka 2023, na ninavyosema hivi ninamaanisha. Na kigongo chetu cha leo si kingine ni dambala zito kutoka katika kampuni ya MCU. Hapa namaanisha Marvel Cinematic Unit. Hapa naongelea movie ya Guardians of the Galaxy Volume 3 ambayo imetoka chini ya mtaalam James Gunn, ambayo hii movie alianza nayo miaka 6 nyuma, lakini sasa hivi tunaambiwa hii ni kama Last Dance, ni kama klabu ya Simba inavyosubiria Last Dance ya Luis Jose Miquissone. Basi na hii pia tumepatwa kuagwa na James Gunn, mtaalamu akishirikiana na producer mkongwe kabisa na mtaalamu wa hizi kazi Kevin Feige. Katika movie zote mbili zilizopita za Guardians of the Galaxy, nikimaanisha Volume 1 and 2, tumeona Volume 1 ilikuwa ni kama introduction ya Guardians of the Galaxy iliyokusanya kwamba wote walikutana wakiwa wana lengo moja la kwenda against yule villain alikuwepo kwa kipindi kile, lakini Volume 2 ikaenda wakaja kuungana na The Avengers, tunaona wakapata pia introduction ya mtu mpya kama Thor, aliungana na Guardians huko juu. Lakini katika Volume 3 ambayo ndio leo imetuleta hapa, tunapenda kuizungumzia ni kwamba hii imetoka mahususi sana kwa ajili ya kumframe Rocket Raccoon katika squad ya wale Galaxy. Tunajua kuna Nebula, kuna Mantis, kuna Gamora, kuna tunamwongelea mtu kama Drax the Destroyer, unakuja kumwongelea mtu kama Peter Quill, Star-Lord, lakini pia unakuja kumwongelea mtaalam Groot. Lakini kabisa hii movie imekuja kumuelezea mtu kama Rocket Raccoon kuanzia historia yake, wapi alitokea, Rocket ni nani, kwa nini alikuwa vile, kwa sababu tunamuona ni mnyama ambaye ana akili zaidi hata ya binadamu, kwa maana tukikumbuka katika movie ya Avenger Endgame alikuwa anashirikiana na mtaalam Tony Stark katika kuandaa ile time travel machine. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni mnyama lakini alikuwa anashirikiana na binadamu katika kuandaa kitu kizito. Kwa hiyo watu tulikuwa tunajiuliza Rocket ametokea wapi? Jina la Rocket lilitokeaje? Kwa nini Rocket? So katika hii movie James Gunn ametuonyesha kwamba Rocket Raccoon ilikuwa ni laboratory, ni jaribio kutoka katika maabara ya mtaalamu anayejulikana kama High Evolutionary, ambaye katika hii movie yetu ya Guardians of the Galaxy yeye ndo villain, kwamba yeye uwaga alikuwa na yale matamanio ya kuchanganya kati ya science pamoja na technology ili kupata viumbe ambavyo vitakuwa ni hybrid, kwamba ni wanyama lakini wataweza kufanya kazi sawa na binadamu, ni wanyama ambao wataweza kufanya vile vitu ambavyo binadamu wanaweza kufanya. Yani ni kama alikuwa anatengeneza AI lakini katika wanyama. So tunaweza tukaona kwamba Rocket ilikuwa ni jaribio la kwake la kwanza lililofanikiwa baada ya kufanya majaribio katika muongo karibia takriban miaka 200 nyuma alivyoanza kufanya hii project yake, kwa mujibu wa hii story ukiifuatilia vizuri. Lakini pia tunaona katika hii story imemframe pia mtu kama Peter Quill, Star-Lord, ambaye katika Avenger Endgame alimpoteza mpenzi wake Gamora. Then sasa tunaona jinsi ya kucope na huu mfumo mpya alishindwa kidogo. Tunaona movie inaanza, scene ya kwanza yupo baa, yani ni kwamba yeye ni mlevi. Then tunaona Rocket ndo alikuwa anaingia naye pale club kwenda kulewa katika HQ ya Guardians of the Galaxy ambayo inajulikana, inafahamika kama Knowhere. Kwa hiyo kule ameenda, amefika, amelewa, then wanakuja wale wenzake kina Drax anakuja pamoja na Nebula. Kitu alichosema again, yani kwamba kuongea tu neno again it's mean kwamba wanajua huyu mtu hii kitu chake sasa hivi imekuwa ni mara kwa mara. Tunajua mtu akiwa na msongo wa mawazo, wengine wanakia kwenye ulevi, kila mtu ana namna yake ya kuweza kutafuta relief baada ya kutokewa na tukio fulani ambalo kwake kidogo inakuwa ni ngumu kusahau. Kitu kikubwa na cha muhimu katika kuongelea katika hii movie ni cast ambazo zimechezwa na watu, ni cast ambazo zimekuwa ni ngumu sana kuonekana katika filamu nyingi ambazo zinakuwa zinahusisha fantasy. Yani nikisema fantasy ni filamu ambazo za kufikirika, vitu vya kufikirika. Ukija kuangalia katika hii movie tunapata introduction ya mtu kama Adam Warlock ambaye tuliona katika Guardians of the Galaxy Volume 2 wakati inaisha alikuwa bado anatengenezwa. Unajua alikuwa anatokea katika kingdom nyingine, lakini alikuja huku Knowhere kama kulipiza kisasi kwa Guardians of the Galaxy, kwamba kuna vitu alienda kule katika jamii yao na wakasababisha kidogo hitilafu fulani. Kwa hiyo Adam Warlock alikuja kama kurudisha kile kisasi, kulipiza kisasi, lakini anakuja anakutana na Guardians of the Galaxy, walikuwa wako vizuri sana. Ukija kumwangalia mtu kama Nebula, mkono wake wa kushoto umebadilika, si haupo kawaida tena. Hii ni kutokana na Guardians of the Galaxy Volume 2 pia ilivyoisha, inaonyesha kwamba alipoteza mkono wake wa kulia, mkono wake wa kushoto. So baada ya kufanyia marekebisho, mkono wake wa kushoto umezidi kuwa ni bora, ni silaha yake pia, kwa sababu unaweza ukageuka ukawa ni kama bunduki, unaweza ukageuka ukawa ni kama RPG, yani hivyo unaweza ukageuka kuwa chochote kile ambacho anakihitaji. Ni kama umekuwa mkono wa Nanotech.
Kwa wale wapenzi wa Marvel, nikisema nanotech ni mfano wa zile suit ambazo alikuwa anavaa Iron Man, Tony Stark namuongelea. Lakini pia ukija kuangalia kwamba mwendelezo wa hii movie, kwa nini James Gunn ameiharakisha sana hii movie, kama tunavyofahamu kwamba James Gunn tayari ameondoka Marvel na sasa hivi yuko DC, na kule amekabidhiwa kama kuwa co-director na writer atakuwa na yani project yoyote ya DC lazima ipite kwenye mikono yake kwanza, I bless ndio iingie sokoni. Kwa hiyo James Gunn alikuwa anaharakisha sana hii movie itoke chini yake ili amalizie kile alichokianza, maana kuanzia volume 1 na volume 2 zote zimetoka kwake. Kwa hiyo na hii volume 3 pia James Gunn yeye ndo kakabidhiwa na mtaalam Kevin Feige, maana tunafahamu baada ya muasisi wa Marvel Stan Lee kufariki, kwa hiyo vitu vyote vimebaki kwa Stan Lee, vimekuja kubaki kwa Kevin Feige, na yeye pale ni kama ndo CEO wa Marvel kwa muda huu. Kwa hiyo alikuwa anashirikiana kwa karibu kabisa na mtaalam James Gunn. So James Gunn naye ameona muda wake wa kutoka pembeni kwenda kufanya naye project zake binafsi umekaribia, lakini hawajaingiliana kimajukumu, kwamba alikuwa project yake aliyoanza na akaruhusiwa kumaliza, vitu vinaenda. Nafikiri moja kati ya movie bora kabisa kuiangalia kwa huu mwaka ni hii Guardians of the Galaxy Volume ya 3, kwa maana katika upande wa cinema hii movie ilitoka kwenye, ilikuwa ni tarehe 5 Mei 2023. Sinema zote ndio hii movie iliachiwa rasmi, lakini katika online streaming tunakuja kuona hii movie iliachiwa Julai 7 mwaka huu pia 2023. Director kama nilivyosema hapo awali ni James Gunn na producer wake ni Kevin Feige, lakini mwandishi kabisa ni James Gunn ambaye tokea volume 1, volume 2 na volume 3 zote amesimama yeye peke yake kuwa kama ni mwandishi, hahitaji msaada wa mtu yoyote. Lakini kitu kingine bora ambacho nimekipenda, unajua katika inapokuja swala za movies watu hatupay attention kwenye sound, yani ni sound ya movie ikoje, nani kahusika kwenye music na nini, lakini details zote katika Marvel movie nyingi za Marvel, issue za sound waga wana pay sana attention na wako serious. Kama tunaona kwenye movie ya Black Panther ya kwanza kabisa, swala la sound, mtu aliingizia kule sauti unaweza kumsikia Kendrick Lamar, mtaalam kabisa aliingiza. Ukija kwanza kwenye Venom unaweza kusikia sauti ya mtaalam Eminem. Ukija kwenye hata hii Wakanda ya pili iliyotoka mpya hii Wakanda, Black Panther Wakanda Forever, kule ndani unaweza kusikia sauti ya mtu kama Tems, unaweza kusikia sauti kama Burna Boy, unaweza kusikia sauti kama ya Riri, Rihanna. So katika hii pia wameendelea kuamini ile kampuni yao ambao wanafanyaga nao kazi katika swala la sound ambao ni Dolby Digital, lakini pia wameongeza na wengine ambao ni Dolby Atmos. Unajua Dolby wana vitengo vingi, lakini wamechukua Dolby Digital pamoja na Dolby Atmos. Dolby Digital wao ni sana sana wako kwenye upande wa videos, then Dolby Atmos wao wako kwenye upande wa audios. Kwa hiyo hili collabo na hii movie ukipata kwenye mdundo ambao unakita vizuri, unaweza kusikia ni nini ambacho namaanisha. Kuna watu wameingiza sauti katika cast, kwa sababu kuna mtu kama Groot, kuna Rocket mwenyewe, Rocket Raccoon namuongelea, kuna Drax the Destroyer, kuna Nebula, then kuna Mantis. Hao wote ni character ambao ni wa kufikirika, lakini watu walioingiza sauti ni watu ambao ni maarufu sana na wanafahamika. Ukija mtu kama Drax the Destroyer, sauti mtu aliyeingiza ni David Bautista. Yani cast ya Drax mtu aliyeingiza sauti ni David Bautista, lakini ukija katika cast ya Rocket Raccoon mtu aliyeingiza sauti ni mtaalam Brad Cooper. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba Marvel muda wote wana pay attention kwenye kila details, yani hakuna kitu wanakichukulia kawaida, hakuna kitu wanakichukulia poa. As long as ni project ambayo inatoka chini yao, basi watahakikisha kwamba inakuwa ni project bora na project ambayo inakuwa inatoka na mashiko kabisa sokoni. Budget kamili ya hii movie ilikuwa ni US dollar milioni 357.6. Hiyo ndo ilikuwa budget yake, lakini ukija kwenye box office unaambiwa hii imepay triple katika wiki yake ya kwanza. Yani wiki ya kwanza imekuja ikalipa mara tatu. Kwa hiyo hii budget ya US dola milioni 357.6 unaweza kaizidisha mara tatu, then uone Marvel amepiga maokoto kiasi gani. Running time ya hii movie na masaa 2.5 ambayo ni kawaida. Unajua movie nzuri haiwezi kidogo ikawa na muda mchache. Ni movie ambayo ni nzuri kabisa, na uzuri wa hii movie mnaweza mkaangalia watoto, mmekaa na familia, baba, mama, mjomba, shangazi, haina shida. Content zake ziko vizuri kwa mtu ambaye unapenda kufuatilia details nyingi katika movie. Ni movie ambayo ukikaa conversation zao, script writer imetulia kabisa, kuna comedy ndani yake, kuna drama ndani yake, action za kutosha kabisa. Kwa hiyo ni movie ambayo kwa huu mwaka kama mtu hukufanikiwa kwenda kuiangalia cinema, maana sio watoto wana access na cinema kwa karibu, lakini katika online platform imeshatoka tokea tarehe 7 mwezi huu. Kwa hiyo unaweza ukapita kote huko ukaitafuta, then ukaendelea kuenjoy vitu vikali. Na hapa tunaongea kutokea Boresha Radio, hii na hii ikiwa ni Fact Finder. Mimi ni Mo Gado.
Hii ni Fact Finder.